Ilimpendeza Mungu kufanya hivyo, kwa sababu tunahitaji baridi pia, hata miili yetu inahitaji baridi kama vile inahitaji jua. Vyote vilimpendeza na vyote ni kwa utukufu wake. Leo labda ushuhuda ambao tumesikia hapa tayari ni mahubiri. Tafikiri labda alisikia jinsi nilikuwa nasoma kitabu hapa, akisema huu ushuhuda mbona umefanana na mahubiri yangu, lakini nitapita kidogo tu, hatutaenda mbali kabisa, kwa sababu kama alivyosoma hapa dada yetu Rehema, Luka 19 mstari wa 26 inasema, nawaambia kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo neno ndilo neno ambalo tunazungumza katika mahubiri ya leo. Sitaenda mbali tena zaidi, lakini nitazungumza machache tu, kwa sababu kazi na faida ndio mahubiri yetu ya leo. Kazi na faida. Kila kazi duniani na faida yake. Iwe kazi nzuri, iwe kazi mbaya, iwe kazi ya aina gani, ina faida yake. Inaweza kuwa faida nzuri, ni faida, ndio faida ile. Matokeo mabaya ndio faida ya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tujue kama ninafanya hii kazi na faida yake ipo. No, najua hii faida ya hii kazi ni kitu fulani. Ijapokuwa kuna kazi ambayo ninaweza nikafanya nikatumika kwa sababu nipate faida. Kwa bahati mbaya ninaweza nikakosa faida kwa bahati mbaya. Lakini najua faida yake hii kazi ni faida fulani. Na kila mtu anajua hivyo. Kila kazi na faida yake. Na kila mtu anafahamu kazi. Kila mtu anafahamu kazi. Na kila mtu anajua kazi ya faida ya hiyo kazi anayoifanya. Kazi mbaya na mshahara mbaya. Kazi nzuri na mafanikio mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtu anafanya kitu kibaya, kibaya, kibaya mpaka mwisho naye kile kitu kibaya kinafika kwake. Ni kama mtu akifuga chui. Kazi yake ni kula nyama, akulage majani. Siku atakula atakosa nyama, atakula wewe mwenye unaifuga. Ndio kazi yake ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujue kama mtu anafanya kitu kibaya, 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 kile kibaya mpaka siku kitakugeukia, ndio mshahara wake ile. Na kizuri kizuri itakuwa kizuri tu. Kuna watu ambao hawana kazi, lakini watu wote wana kazi. Kuna mtu ambaye wengine hawana kazi, wanakosa kazi, lakini wana kazi. Itakuwa vigumu kuelewa kwamba mtu anakosa kazi tena ana kazi. Kila mtu ana kazi. Kuna kazi ya kimwili ambayo tunaenda kwenye factory. Watu wanachelewa kanisani mwaka mzima, miezi 6, miaka 3, miezi 3, lakini kila siku wanaenda kwenye factory. Kila siku anaenda kwenye factory. No, nisipoenda leo nitafukuzwa kazi. Na akichelewa anapewa ruhusa uchelewe. Ukifika nyuma pointi zinahesabiriwa kama ni 5, kama ni 6, kama ni ngapi. Zikisha hata huko mtumishi mzuri, lakini ukichelewa chelewa unapata mapointi, utambuliwa leo pointi yako ya mwisho imekwisha, basi nenda nyumbani. Lakini wewe ulikuwa mtumishi mzuri, lakini haujui saa za kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tujue sisi wa Kristo tuko watumishi. Mtumishi si pastere tu. Kila Mkristo ni mtumishi. Yule aliyekuumba Mungu uje duniani ana shabaha fulani kwa ajili yake mwenyewe. Uje ufanye nini? Kuja kula tu na kurudia? Hapana. Hatukuja kula kutembea tu na kuja. Tuna kazi tumepewa na Mungu. Kila mtu ana kazi, lakini tunajifanya kutokuwa na kazi. Ndio maana kila mtu, kuna wenye wana kazi, lakini kila mtu ana kazi. Hakuna mtu mwenye kukosa kazi. Kila mtu ana kazi. Mungu alileta kila mtu duniani kwa sababu aje afanye kazi. Adamu aliwekwa ndani ya shamba la Edeni, akaambiwa Ulilime, ufanye kazi humu. Alikuwa bado hawajafanya kosa. Adamu alikuwa anafanya kazi, lakini badala ya kazi angeendelea na kazi. Ijapokuwa alifanya kosa akafukuzwa, akasema sasa utafanya kazi kwa jasho na nini? Hiyo ilikuwa tu ni kuondolewa, labda kwa kupunguzwa uraha. Lakini aliumbwa Adamu akaambiwa ufanye kazi, hilo shamba ulipalilie hilo shamba. Kwa sababu anasema asiyetumika na asile. Inawezekana. Tuangalie sasa, tusome katika kitabu chetu cha Mathayo 25 mstari wa 14. Tuangalie kabisa kama kwa kweli kila mtu ana kazi, lakini tunajifanya kutokuwa na kazi. Kuna mfano wa talanta. Tuseme kama kuna mfano wa pesa, wa biashara. Tusome 25 Mathayo 25 mstari wa 14 kuanza hapo. Inasema hivi: maana atakuwa kama mfano wa mtu aliyetaka kusafiri, akawita watumwa wake, akaweka kwao mali zake, akampa mmoja talanta 5 na mmoja talanta 2 na mmoja talanta 1. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alileta mfano huu kama vile tajiri, mfano kwa si mazingira yetu. Unajua matajiri wana pesa nyingi, na katika pesa nyingi wanaweka ndani ya biashara. Ananunua nguo, anunue chakula, anunue sijui nini, anunue mbao, anunue nini. Lakini sasa wakati anasafiri, anaacha watumishi wake kazi, akawapa pesa. Wewe nakuachia 5, kama talanta 5, sijui milioni 5 ya fedha, wewe milioni 2, wewe milioni 1. Akaondoka akasafiri. Maana anampa kila mtu kulingana na uwezo wake. Hakumpatia ule wa 5 kwa sababu anampendelea sana. Aliona ule ana uwezo wa kumiliki hizo 5. Akaona wa 2, huyo naye wa 2 ana uwezo wa kumiliki 2. Na huyu ana uwezo wa kumiliki 1. Na ndivyo sisi tulivyo sisi wa Kristo. Kila mtu amepewa mtaji na Mungu ili afanye kazi, kwa sababu anajua na kila mtu ana kipaji chake na kila mtu ana gharama yake. Lakini mtu anaweza kuona, na mimi ningependa kuombea watu hao wanapona. Lakini kipaji chako sio kuombea watu. Mimi ningependa mimi kuimba, lakini mimi labda kipaji changu sio kuimba. Ningependa kuhubiri, labda mimi kuhubiri, mimi sio kipaji changu. Lakini kila mtu ana kipaji chake kanisani, duniani, hata hajaingia kanisani, ana kipaji Mungu alimpa. Na hivyo amesafiri hivi. Yesu hayupo hapa. Yesu alienda mbinguni. Ule ndo tajiri wetu. Na ndivyo maana nimesema kila mtu ana kazi. Hakuna mwenye anakosa kazi, lakini tunajifanya kukosa kazi. Lakini kila mtu ana kazi. Kila mtu ana pumzi, ana miguu, ana macho, ana mikono kwa sababu afanye kazi. Na hiyo kazi inayoifanya nisema hapa ni ya kazi, sio kazi yetu ya mwili, ni kazi kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mtu ana uwezo na amepewa nafasi na wakati wa kumtumikia Mungu. Ndio mtaji tumepewa. Labda sio mimi wa kusema wewe, mimi ninaweza kubahatisha tu. Tusaidie kitu fulani, wewe fanya kazi fulani. Lakini kilicho ndani mwako Mungu amekiweka, Mungu ndiye anajua. Lakini kila mtu, kuna wakati mtu anajua akasema mimi najisikia naweza kufanya hiki. Najisikia kufanya hiki. Najisikia kufanya hiki. Kuna mtu amepewa kazi yake ni kupana tu, ni kutafuta na kutoa, kutafuta na kutoa. Hiyo ndio kazi yake. Sema, huyo naye anasija kupana pana tu, kupana pana tu. Hata nakula akili, wana kwa. So no kansi mtu ashikwa mzee wengine alikomaa hivyo, anachukua mzee anasema, huyu mzee anapenda kupana pana, labda na iko namna nyingine haiko sawa. Lakini ni kipaji chake. Sasa wewe mtai wako ni mtaji gani? Kazi yako ni kazi gani kanisani? Kazi yako ni kazi gani? Sio kanisani tu, hata nje ya kanisa, kwa sababu injili inafanywa nje ya kanisa.
Na kazi yetu sisi ni kuwatafuta watu kuingiza kanisani, kuwafanya watu wao wanafunzi. Ndio kazi yetu sisi wa Kristo, kuwafanya watu kuwa wanafunzi. Basi tuendelee 16. Mara yule aliyepokea talanta 5 akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta zingine 5. Vile vile na yule mwenye 2 yeye naye akachuma nyingine 2 faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta 5 akaleta talanta nyingine 5. Akasema, Bwana, uliweka kwangu talanta 5, tazama talanta nyingine 5 nilizopata faida. Hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati yule wa 5 alipewa 5, akaenda fanya biashara, akapata faida zingine 5. Ule wa 2 naye akaenda akapata faida zingine 2. Ule wa moja akasema, huyu bwana anapenda kupata faida kwenye hata kwenye hakufanya kitu. Niliogopa. Akakamata ile moja akampa. Lakini ile wa 5 wakati alileta ile ingine 5 kumpatia bwana wake, bwana wake akapata faida 5. Bwana akasema kwamba wewe ni mtumishi mzuri. Ule akaingia pahali patakatifu, pahali pazuri. Ule wa pili mbili naye alipata zingine 2. Ule akasema wewe ni mtumishi mzuri, ingia pale. Lakini ule wa moja ule alifukuzwa nje. Ule wa moja ule alinyang'anywa ile moja, ikachukuliwa ikapewa ule wa 5. Ule wa moja alinyang'anywa ile akapewa ule wa 5. Ku 21 nasema hivi, Bwana wake akamwambia, vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi. Ingia katika furaha ya Bwana wako. Ulikuwa mwaminifu kwa kidogo, hivi nitakuweka katika mengi. Mara nyingi unajua kazi tunaifanya tunaona kama ni kawaida, kazi ya Mungu. Lakini tujue kwamba haya tunayoyafanya tunaona kama ni ya kawaida, lakini ni mengi mbele ya Mungu. Kwa sababu tujue ya kwamba kuna siku tutaulizwa. Tukisoma kitabu cha, tuangalie hapa, kitabu cha Warumi 14, tuangalie inasema nini hapa. Warumi 14 mstari wa 12. Basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Ulifanya nini? Nilifanya hiki, nilifanya hiki, nilifanya hiki. Yule mwenye alitumika kazi nzuri atapewa zaidi. Na yule alitumika hakutumika kitu, hatapewa kitu. Na ndivyo hivyo nilisema ya kwamba haya ushuhuda ambao tulimusikia hapa, ambao tulisoma katika kitabu cha Luka 19:26, kwa nirudilie vizuri. Unasema kama nawaambia kila aliye na kitu atapewa, bali yule asiye na kitu atanyang'anywa hata alichokuwa nacho. Yule alikuwa na talanta moja alinyang'anywa hayo, ikapewa yule mwenye alikuwa na mingi, kwa sababu yeye hakufanya kitu hata kimoja. Mingi ningewasihi, niwaambia Wakristo ya kwamba ndugu zangu, ya kwamba tufanye kazi ya Mungu. Tutadaiwa, tutaulizwa ulifanya nini huku kulikokwenda. Kwa kweli watu wako katika makundi mengi. Watu katika makundi. Leo kuna baridi leo. Tunasema watu hawakuja juu ya baridi. Kuko baby shower leo. Leo kuko baby shower. Wanashinda huko wanaangalia manguo hii ama hii, hii. Na ukienda ndani ya kweli baby shower wanaweka nyimbo za dunia. Wa kwanza kusimama kucheza ile nyimbo ni Wakristo wetu. Ndio kitu kinanishangazaga.
Watu wao kanisani kule wanakutanana na wengi. Hapa kuna watu hawajaingia kanisa, hawaingia ndani ya kanisa hata siku moja, lakini hawezi kuchelewa bibi shao. Lakini wewe mwenye unaingia mkanisa tena unaenda kuchangana na wale tena, kuliko waache wafanye vyao waangalie tena tena, ndo kusimama wimbo kama ni taarabu kama ni nini, na wewe na shida bikombe ndio vinafungwa sasa, wanacheza sasa kanisani. Hautasimama ukaanza kucheza, unaenda kuchezea kule, utalipwa zero. Tuko tunapita. Mnafikiri kama hivi ndio nilikuwaka? Wakati miaka inaenda na mwili inaenda inabadilika. Nikuonyesha chipisha yangu ningali Afrika haifanani na mimi. Hawezi nijua. Tujue kama tuko tunaenda tu. Si kugonjwa ndo kwenda. Hata bila kugonjwa tu tunaenda tu. Tuko tunaenda. Sasa wakati unaenda mwisho ni wapi? Kule kunaenda naelekea Adamu alifanya miaka 900. Salikufa tu. Miaka 900. Wewe uko na ngapi? Afikisha hata 60. Unasema na wala ama kabisa. Miaka 60 hajaoa. Maki wale ungali kijana, hajaolewa. Mtu anafanya miaka 900 lakini alikufa tu. Yohana aliteswa akukufa. Walishindwa. Wengine watu wa mitume walikufa hivi, waliwaua, lakini Yohana walimtesa namna yote afe akufa. Lakini alikufa tu. Bwana Yesu asifiwe. Tujue kama sisi ni Wakristo. Sisi ni mali ya Bwana. Ndani yetu mna nini? Sasa mbona hii mali haitumike, haifanye kazi? Hii talanta mnazika. Tunazika talanta. Ndani yetu mna mali, hii mali ya Kongo yenye inaibiwa ovyo tu. Na watu wako wanahangaika. Ni wakati wetu yale makundi yetu tunaenda. Wale watu tuwahubiri waingie kanisani. Sio wenyewe wanatupeleka. Mnafikiri tu kuna wakati si mnakuwa mnaweka kwenye mtandao. Wewe unaangalia simu hivi, inakuja. Dayton. Ndio hivi anaenda kalia hivi. Na fulani naye. Kama niko na dineti nafanya natoa kwa dineti niangalie vizuri. Labda nisione vizuri. Haya makundi haya. Makundi hata wasaidia kitu. Mwisho tu ni dharau. Makundi mwisho wa kundi inakuwa ni dharau tu, watakudharau tu. Hatukatai kusaidiana, lakini Wakristo tuwe na kiasi. Hapa siwezi vuka hapa. Mnajua kwamba mtu atuwe Mkristo, usipojua kusaidia familia yako, wewe ni mbaya kushinda mpakano mwenye ajue Mungu. Hapa hata maiti iko ndani ya nyumba ni ya ndugu, lakini mtu ataenda kwenye sherehe ndo baadaye aje kwenye maiti, kwenye shida ya ndugu yake. Hapa Dayton hapa. Mpaka nijauliza kama Yesu anakuja leo tutaenda kusema nini mbele ya Dayton, mbele ya Mungu? Raporo ya baby shower. Tuwe na kiasi. Sichukie baby shower, hata mimi naipenda. Lakini inatufanya tusahau kazi ya Mungu. Makundi hapa iko napata nguvu sana. Na wenye wanaipa nguvu sana ni wenye kuwa kanisani. Kama wenye kuwa kanisani hawaendi, hakutaonekana kitu, hakutakuwa kitu. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuwa hapa. Watu wote walinikuta hapa. Ndio maana mimi najua kila kitu. Mbele tulikuwa tuna bimetrize sana. Lakini kulikuja panya kule nje kule inakuja ingia kanisani ikapata nguvu ikapeleka watu. Ndio ikawa desordre kabisa. Ilikuwa hata siku ya mkutano anaweka baby shower siku ya mkutano. Ilikuwa ajabu sana. Ilikuwa vita.
Wenye waingiake mkanisa, wenye wiko hata Wakristo wetu, lakini wanawafuga Wakristo wetu kwenda kula pesa huku juu ya masherehe, wavuruge kanisa, kanisa yaharibike. Hivi tutasema nini mbele za Mungu? Muone wazungu. Hivi tulifika hapa, kanisa zao zote zilishajaa, magari washaingia mkanisa. Lakini sofi sisi tu tunaona kila kitu kikawaida. Tuko wapi hapa? Hapo Marekani tuko wapi? Watu wakienda mbali wanakaa karibu ya Mungu. Kwa sababu hatujajua shabaha ya Mungu kutuleta hapa. Wengine wanarudisha waende nyumbani, lakini sisi tunakuja hapa. Wengine wengi wanajifunza kunywa pombe hapa. Walikuja kule wanye pombe. Wanawake wengi wanakunywa pombe, wanaingia kanisani. Tutaenda wapi? Sasa watoto wakiharibika tunasema watoto wameharibika. Kuna watoto ambao walikuwa hapo, walikuja wale udogo. Leo ni walevi usipoelewa. Wanakunywa pombe na wale wamama wote, watu wazee wanawafundisha, wanaenda kule, wanaenda kunywa pombe wote. Kuliko wafukuze watoto, wanaacha watoto wakae pale, wote wanakunywa pombe. Kama walevi wako wengi hapa, vijana walikuja kujifunzia pombe hapa hapa. Hizi magrupe zao hizo. Lakini baada ya miaka 10 tutakuwa na homeless mingi hapa ambao ni watoto wetu. Ni hasara sana. Wenzetu wanakuja kwa wanasoma. Kesho wanatumika msiasa hapa. Kesho wataenda kutumika Kongo. Lakini sisi tutakuwa watumwa mpaka miaka miaka. Hii magari yetu, makampani kununua gari ndio mwisho. Hatuone mbali. Hapa tunakosa vya dunia na mbinguni tunakosa. Tutaulizwa siku ya mwisho, ulifanya nini? Sisi kama Wakristo tuone mbali. Mkristo anaonaka mbali. Kama nchi iliendelea ni Wakristo ndio walioendelesha hii Amerika mnaiona hivi. Hapa nyuma nyuma ndio wanaanza badilisha, acha na vya Mungu, nini na nini, lakini Wakristo ndio wanaendelesha watu, wanafundisha watu. Tutawakimbia juu ya kuokoka. Tukiwakimbia hawataokoka. Lakini kitu kizuri sisi tuwafundishe kuishi wale wengine na maadili mazuri. Lakini tutakuwa tunasema tu kwa sababu tumewekwa hapa kwa tuseme kweli. Tumewekwa hapa kwa sababu ya kusema kweli. Kujua kama wewe ni mgeni hapa, ukianza kwenda kwa ile makundi utakunywa pombe. Kama watoto wako wanaanza enda kwa ile makundi watakuwa walevi. Si vizuri. Juu wanaosimamia yale makundi wale wanayumba yumba. Na wengi ni Wakristo ndio wanasimamia yale makundi. Lakini wanakosa msimamo. Na msipokuwa mnasimamia makundi na mnayaacha yaende hivyo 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 tu, na nyinyi mnawafuata hivyo hivyo, Mungu atawauliza. Lakini tunafurahi Wakristo kwa sababu wanasimamia makundi hapa, na wafundishe muwe na faida mule kufundisha neno la Mungu. Msikubali muendeende kiendeende tu. Waislamu wanakuja huku, wapagani wanakuja huku, wanawachanganya na mnakubali tu. Siku moja niliuliza, kwa nini muona mnafanya sherehe hivi? Asema sisi tulikuwa tunapanga hivi, wengine fulani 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 wakapangua. Wale nikuangalia fulani, fulani, watu wapagani wote. Sasa kwa nini mnakubali wapangue? Basi susu itabili. Sema haya basi problem. Kumbe ni tuseme kweli, kwa sababu msifikirie kwamba akulilanja atafufuka tena kuja kusema. Hiyo ndio tunayosema msia kwamba kwa kweli kila mtu ana kazi. Hakuna mtu ambaye anakosa kazi. Lakini kila mtu ana kazi. Haiombe mpaka uende kupokea kazi ya kupokea. Kuna kazi umepewa na Mungu kusema neno lake na kuonyesha ukweli. Kwa sababu kweli inaumiza. Mungu Yesu kama alimuua Yesu kwa sababu alikuwa anasema kweli. Ndio problem yote, alisema kweli tu. Na kuna kitu kibaya duniani ambayo kina hakitakaki kusikilika ni kweli. Ukipenda watu wakuchukie, sema kweli. Na ukipenda Mungu akupende, sema kweli. Wewe penda utachagua kwenye utaenda, kama nitaenda sema kweli ama sitasema kweli. Napenda watu wanipende, sema uongo. Ukipenda Mungu akupende, sema kweli. Lakini wanadamu watakuchukia kwa sababu umesema kweli. Na sisi tuko mbele yenu kuwaambia kweli ya kwamba tujue tumekuja kufanya nini hapa duniani. Na kila mtu ajue kama ana kazi.
Ile kazi utaulizwa. Tumeingia kanisani tena tusiende kufanana na wale wale tu vile vile. Tuwe nao lakini waone, tuko na huyu mtu lakini hatufanani na huyu mtu. Tuko na yule mtu lakini hatufanani na yule mtu. Na ile kutokufanana na yeye ndio maana atakuwa na anafuata huu iko mkweli huyu. Wanajuaga kama huyu mtu kuna kweli. Lakini tukishindwa kusema kweli, tukishindwa kufanya kweli, tukishindwa kutenda kweli, basi unaona hapo tumezika talanta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe usizike talanta yako. Huu mtaji umeachiwa ufanye kazi. Mwenye mtaji wake atakuja kuuliza umepata ngapi. Na kama hakufanya chochote, basi itakuwa kilio na kusaga meno. Bwana asifiwe sana. Kumbe ningeombeni jamani, tusimame imara. Tusimame imara katika neno la Mungu. Katika makundi, katika makazi zetu, katika familia zetu, tuoneshe ya kwamba sisi ni Wakristo. Na watu waige matendo yetu sisi. Sisi tusiige matendo yao. Ukifanya hivyo Mungu atakulipa. Utafaidika na ungale duniani utafaidika. Hautalaumika na mtu mmoja. Kwa sababu atakosa sababu ya kukulaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini ya kwamba ukishika neno hili Bwana atakubariki sana. Amen.